Simba Sports Club kesho anatarajia kushuka dimbani kwa Mkapa kwa ajili ya mchezo wa tatu wakiwa nyumbani wa NBC Premier League dhidi ya KMC. Lakini kuelekea katika mchezo huo, Simba wameweza kutoa taarifa ya kumfukuza kocha wao mkuu Zoran Maki, lakini kocha wa makipa na kocha wa viungo. Taarifa hii imetolewa kupitia ukurasa wao wa Instagram ambapo imetoka dakika chache zilizopita, wameandika taarifa kwa umma. Klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi Zoran Maki. Vilevile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa wanakocha wa viungo Sebai Karim na kocha wa makipa Mohamed Richard. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya umeshaanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Na taarifa hii imetolewa na Barbara ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba hii leo tarehe 6 Septemba 2022. Nini kinaendelea katika klabu ya Simba? Pengine ni matokeo mabaya ambayo wameyapata katika mechi za kirafiki za kimataifa mbili, au nini kinaendelea mpaka kufukuza makocha wote watatu? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Unaweza kuweka hapa. Hii ni Active Media, sehemu bora kabisa kupata stori zote za burudani, lakini pia matukio mbalimbali kutokea nje na ndani ya Tanzania. Ikiwa bado hujatufuata, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila habari ambayo tunakuwekea hapa masaa 24.